Mimi kama Itari kwenye runinga ya Pepeta TV. Kipindi ni Hustle Mtaani na tumeweza kutembea tuko maeneo ya Dono Phase 5 na tumeweza kupatana na mwanabiashara mmoja, wacha tueleze zaidi. Kwa majina unaitwa nani? Hii biashara yako umeifanya kwa muda gani? Miaka 7. Hii biashara yako changamoto zipi ambazo umeweza pale kupatana nazo? Ambayo tunaiona hapo umefanya kwa muda gani? 2 years. Hii biashara yako na matatizo ambayo umeweza kuungana nayo kama gani?
Unakuta yani umeleta, tuseme kama umeleta stock, maybe customer wayuko, unakuta yani vitu mingi ni zenye umetupa tena kanjo nini kupita hapa na pale, vitu kaa hizo challenge ni mingi, na biashara iko fine.
Na kwa affect kivipi?
Kushikashika watu.
Na apart from kanju ambayo umesema inakushikashika, anahitaji pale uelezee wanabiashara wengine sababu gani pale kanju ambayo inaweza kuja pale na washika bila sababu.
Hainanga sababu na umelipa.
Unaweza elezea mwanabiashara mwingine kwa pale changamoto zingine pale ambazo unazipitia.
Vitu zinapanda bei kuruka.
Biashara yako nimeweza kuona umeweza kufanya kwa muda mrefu. Umeweza kuifanya kivipi ambayo hujaweza kukosana na watu wengine pale nje ama wanabiashara wengine pale, hamjaweza kukosana ukafikia mahali hiyo biashara yako unaifunga ama hiyo biashara yako inakuaffect?
Kwa hiyo wacha niseme hapana, sijapata matatizo kaa hizo. Hapana.
Unaweza uadvise wanabiashara wengine ambaye unapata wanaweza kukosana na watu wengine wenye wanafanya biashara mahali pamoja, na unapata hiyo biashara yake anakosana na wanabiashara wale wengine, unaweza muadvise aje kulingana na wewe venye hii biashara yako umeibeba ama umeifanya kwa muda mrefu bila kukosana na watu wengine?
Hata ukiangalia hapa hivi, sidhani kama mtu ameweka hapa, sisi kwa round na mtu tumeweka naye karibu kwa fruit. Siwezi sema kuna mtu tumekosana naye ama mtu mwingine.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio imekusaidia kufanya biashara bila kukosana na mtu mwingine.
Hapana, kukosana hapana.
Oh. Haya, una advise aje wanabiashara?
Na biashara naweza kuadvise tu muendelee tu hivyo hivyo. Venye tu naona iko tu poa.
John Njoroge, John Mwangi Njoroge.
John Njoroge, hii biashara umefanya kwa muda gani? Hii biashara umefanya pale kwa muda wa miaka 10. Kwa hivyo kuna experience pale ya kutosha. John Njoroge, unaweza tueleza pale changamoto ambazo umepatana nazo kwa hii biashara yako?
Ile shida nimepatana na hii biashara ni kuwa tangu nianze hii biashara ilikuwa mzuri sana, lakini kuanzia wakati huu biashara imekuwa chini sana kulingana na vile uchumi uko juu. Maana yake hata nikiongeza vitu ndio nipate pesa ya kulipa nyumba imekuwa ni shida. Sasa hata wafanyakazi wengine niwasimamisha, maana yake hakuna pesa ya kuwalipa. Kama ukiingia huko ndani makoti ya ukiingia huko ndani utapata watu ni wachache wale wanafanya biashara hii, lakini unatafuta biashara ni kubwa sana. Kwa hiyo ile shida niko naye chakula yetu, hata nikiweka chakula unaona ile pesa nilikuwa nauzaga wakati ule, sasa inakuwa kidogo sana. Alafu naye nyama nikienda kununua nyama Bama naye inakuta imeongezeka bei, mpaka sasa niongeze bei ndio kupata hiyo pesa. Sasa ile shida niko naye vitu kupanda juu sana. Maanake sasa kuandika watu imekuwa ni shida. Biashara hata nikileta nyama inaharibika na mimi sitaki hiyo kuweka hasara. Ile kitu niko naye shida ni hiyo sana, maanake vitu vimeongezeka bei sana sana.
Njoroge, apart na vitu kuongezeka pale, uko na changamoto nyingine ambayo umeweza pale kupatana nayo?
Ile changamoto ile nasapatana naye ni kupata customer siku hizi kulingana na vile biashara imekuwa juu na watu hawana pesa ya kukula chakula hii.
Oh, vitu zikienda juu pia biashara pale unaipandisha juu, so vitu unapata pale watu wengi pale wanaogopa pale kununua vitu na bei pale kali, so hiyo inakuwa pale changamoto kwake John. Wacha pale endelee pale kutueleza pale changamoto gani tena pale John ambao unapitia pale.
Sasa kama juzi juzi tuliongeza chakula, baada ya kuongeza chakula watu wengi wengi wote wakuli chakula hapa, maana yake watu wengi nilikuwa nauza nyama. Sasa hata wale nabahatika naye ni wale wanakuja hapa, wale walikuwa bado jua bei ya chakula. Lakini nyama naye nikiongeza, kama wakati shule inafungwa ndio watu wanakulaga shauri ya watoto, maana yake wanafunga shule. Lakini shule ikifunguliwa biashara itakuwa chini kabisa, maana yake uchumi ni mbaya.
John anapata kuwa pale vitu ziko bei kali na pia pale chakula pale inaharibika. Uko na changamoto nyingine pale ambayo unaipata nayo apart na chakula na pia pale bei ikuwa pale iko juu pale?
Changamoto ile nitakuwa naye ni upande ya kanjo, maana yake kanjo wanataka malicense, kulipa license kila mara kila mara, alafu ukilipa tena unaona wengine wanakuja tena wanataka niwapatie pesa nirudi tena kuuza hao. Hiyo ndio ile shida inakuwa naye hapa sana.
Na unaweza pale kwa mwadvice pale mwanabiashara mwingine pale nyumbani, huenda pale amejiandaa pale kufungua biashara kama hii yako, na pia huenda pale kuna mwanabiashara mwingine pale nyumbani ako na biashara kama yako, na pale anazipitia pale kama changamoto kama hizo zako, na pia huenda kuna changamoto pale anazipitia. Unaweza kumwadvise kivipi kama mwanabiashara?
Naweza kumwambia hivi, hii biashara unaona mimi nafanya hapa sio biashara rahisi. Maana yake ukiweka kama ni bei ni nyama unaweka kama una hoteli hapo, hiyo hoteli kama una pesa una uwezo utaweka ile nyama, unaona ikipata kuharibika kidogo unatengeneza ndio customer kule. Si mbaya lakini ni mzuri. Lakini mpaka utafute vile hiyo itakuwa unatengeneza ndio watu wajue kukula hiyo kitu, maana yake biashara itakuwa ngumu. Na ukileta huko ukikataa kuwapatia tena hiyo chakula utakuuzia watu ile chakula mbaya. Mpaka uangalie pale unaotia kitu mzuri ile ya kuletea hapo. Maana customer akiingia hapa kule aseme hiyo kitu ni mbaya, mimi nasemaga hiyo imekuwa juisi kwangu. Imekuwa biashara. Sasa unaweza kuambia ile mtu na kwa biashara kama hii unataka kuwa na shuga ni biashara gani unaweka? Sio kuona biashara ya mtu na udhani ati unataka kuchukua biashara kama hiyo. Shida sana. Maana ukiangalia kama hizi manyumba hapa yote wenyewe imehama. Na kuhama ni kulemewa na kulipa hii manyumba unaona hapa. Imekuwa vigumu.
Na mwenye pale kuna mtu mwingine ako na biashara kama hii yako, na huenda pale anapitia changamoto pale nyingi, na huenda pale amefikia mahali ambapo anaweza pale ku give up. Unaweza muadvise vipi?
Naweza kumwambia advice kama anaweka biashara kama hii, asiweke biashara kama anajua ati atakuwa aone vile mimi naweka nyama mingi hapa naye aseme ataweza kuleta nyama kama hiyo. Maana yake italeta shida kwake.
Mwenye already ako hiyo biashara, tunaongelea mwenye already saa hii ako hiyo biashara na imefikia kiwango ambapo ame give up, anataka kufunga hiyo biashara, unaweza kumuadvise kivipi?
Ile anataka kufunga.
Yeah.
Ile anataka kufunga, namwambia awache kununua nyama mingi, maana yake shida ndio hiyo. Maana yake ukinunua hii kiasi ile unaweza, maana yake hiyo kitu itakuja kuharibika mara moja kulingana na wateja, kulingana na uchumi vile iko. Biashara ya nyama ni kazi ngumu sana siku hizi. Ndio, kwa hivyo anataka ile mtu anataka kufungua biashara kama ni wengi sana wamekuja kuniomba mawaidha hapa. Wanaenda wapatie mawaidha, wanaenda wanafungua, baadaye wanalemewa. Maana yake kitu kama hii ni ngumu sana siku hizi. Hata ukienda hapa chini uone biashara nyingine ya nyama iko hapa, hiyo kitu nilipata hapa, sasa biashara yake imeharibika kabisa. Shauri ya uchumi na watu wako na pesa ya kukula. Maana yake mpaka uwe na customer wako wale unakuja kuwaleta hapa. Tena wewe ni mtu unajua kuongelesha customer mzuri. Ndio akuje pale atakuja kulipa. Kama una mtu mzuri na mtu ya kuuza, unataka mtu mzuri ila na unajua kuongea na customer. Maana yake ukipata naye wafanyakazi upate mtu mbaya, hiyo biashara yako itaharibika. Kwa hivyo upande ile gumu sana ni kupata kama hii watu wale wanafanya kazi, upate watu wazuri wale unaweza kusimamia kazi yako ile ya mzuri. Maana yake ukipata wale si mwaminifu, hapo ni kazi bure unafanya. Hata ufungue biashara yako. Naweza kuadvise mtu hata kama unafungua biashara kama hii, awe ni mtu na tafuta mtu mzuri ile unachukua hiyo kazi. Maana yake naye watu vile watu wanajaa, ukipata mtu mzuri kucheza kazi ni ngumu sana.
John Njoroge, tumeweza pale kusikiza. Basi tungependa pale uweze kueleza pale wakaaji wa karibu kwamba unaweza pale kueleza biashara yako iko wapi, waweze pale kufikia na kuweze pale kukusupport biashara yako iweze kuinuka.
Asante. Mimi niko hapa Greenspan Mall. Greenspan ukitoka Gate A utapata t-shirt yangu inaitwa Smart T-shirt. Niko na advertisement kubwa sana naweka katikati pale na mataa kubwa sana, ukiingia hapo utaona hiyo t-shirt. Na ukikuja hapa nitakuuza na kuongea na wewe, niko na watu wale wanaofanya hiyo kazi, watu yangu wanajua kuongea na customer. Ingia hapa na usitupe wakati anytime kuja hapo. Na ukipata kitu baya rudisha kwangu, mimi nitakuanza kuadvertise hiyo maneno na watu watu.
John Njoroge, tutashukuru zaidi watazamaji. Hapo ndipo tutafikia pale, tuko na John Njoroge. Unaweza pale kuweza tuweze pale kupatana maeneo zingine, uweze pale kueleza kama mwanabiashara changamoto zipi unazipitia pale na uko pande gani, unaweza pale kutufikia.
Thanks.
Watazamaji pale ambapo hapo ndipo tutafikia pale, tuko na John Njoroge. Kama uko pale unataka pale kufikia pale John Njoroge, namba yake tuiweke pale chini ya screen. Nafahamika kama Itari kwenye runinga ya Pepeta TV.